Mwanaume kupoteza hisia kushiriki tendo la ndoa ni moja kati ya dalili hatari ambayo inaashiria kuna matatizo mwilini na ikiwepo kushuka kwa homoni zako za kiume. Kumbuka kwamba wewe ni mwanaume kwa sababu ya hizo homoni za kiume ama vichochezi vya kiume. Ikiwa unapatwa na changamoto ya kupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa, hii moja kwa moja inaashiria kwamba homoni zako za kiume zimeshuka, na kama zimeshuka, basi kuna madhara makubwa yanajitokeza, ikiwepo kupoteza urijali wako kama ni mwanaume, lakini pia kuna ishu za migogoro katika mahusiano yanaweza kujitokeza kutokana na kupoteza performance yako. Hebu msikilize huyu, kuna kitu unaweza ukajifunza.
Na siwezi kwa mfano kama mwanamke hata akivua hapo anisumbui chochote, Yani chochote hamna.
Haupati hisia zozote.
Na siwezi kumwona mwanaume anakojoa na siwezi kumchungulia mwanaume anakojoa, lakini mwanamke kojoa hapo, mimi nakuangalia tu.
Yeah. Haupati hisia za aina yoyote.
Yani sina chochote, yani hisia yoyote mimi sina,
Ndio. Hata paja akikuonesha hiyo.
Hamna. Kama unavyoniona, ila kwa mwanaume siwezi.
Lakini kwa mwanaume
Ndio maana hata mimi ukinikuta hata chumbani kwangu mimi siali na mwanaume, ila wanawake hapangane tu kitandani hivi.
Ah. Kwa hiyo kama mwanaume kuna lolote litatokea ukilala na mwanaume.
Ah, mi siwezi, yani siwezi kwa sababu mimi ningeshachukulia yani homoni zangu mimi. Kuna watu, kuna kitu nataka niongee, hawajui,
Ndio.
wasije kaona watu kama sisi wakachukulia eti kwa nini mtu afanye hivi, ila huyo mtu sio akili zake,
Ndio.
yani hormones zina, kuna hormones fulani hivi zinafanya kazi.
Ndio.
Mimi naweza kumwona mwanamke hapa hata akivua, siwezi kujisikia chochote.
Nadhani umemsikia na umeona madhara ya kushuka kwa hormones wa kiume. Sasa kama unahitaji msaada, basi chukua namba yangu katika bio niweze kusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako.